Kutokana na kile ambacho kilitokea kwa Bwana Linje na baada ya kupiga naye story kuzungumzia issue nzima ya kuachana na aliyekuwa mpenzi wake, na akasema kwamba chanzo ni alikuwa Zubeda mwenyewe baada ya kumchiti na kugundua hivyo, iko kitu kilipelekea yeye asiweze kuendelea kuwa kwenye mahusiano hayo na akaamua kuachia ngazi. Basi timu nzima ya Chungulia kutoka Bongo Shaz TV tukaona pia tumtafute Zubeda ili atuambie na yeye kuhusiana na hiki kilichotokea kuvunjika kwa mahusiano hayo. Hivyo baada ya kumpata Zubeda tukaongea naye kidogo, tukamwelekeza issue nzima. Basi yeye ombi lake kubwa aliomba tuweze kuwa connect wote wawe live ili kila mtu aweze kutoa dukuduku lake. Na tulipofanikiwa kumpata Bwana Linje tulimuunganisha, lakini kwa bahati mbaya mazungumzo hayakuwa mazuri kidogo.
Mambo
Poa.
mzima wewe?
Mzima. Nani?
Bwana, mimi ni fundi yule nilikupigia muda fulani, nikakwambia kwamba kuhusiana na ile issue ya bwana Linje, mimi naongea naye hapa. Naongea naye hapa na anasema amenipa sababu za wewe na yeye kuachana, na anasema wewe ndio chanzo na wewe ulianza kumchiti. Sasa tukawa tunataka kujua, je, ni kweli?
Yeye kwa nini sio kuunganishwa? Sasa angeunganishwa hapo ili aongee.
Hapa yuko live anakusikia Linje.
What up?
Zubeda huyo hapa bwana anataka kunikatalia.
Anataka hata nini?
Kulingana na sababu ambazo umenipa kwamba yeye ndo alianza kukuchiti na nini, akaanza kumposti mtu wake na nini, kwa hiyo wewe ikakuletea wivu na nini mpaka ikapelekea kwamba ukamwambia kwamba to break up.
Kama ni uongo aseme tu. Kama ni uongo aseme. Marafiki zake pia watasema.
Haya, Zubeda huyu bwana Linje anasema ana evidence kabisa, ushahidi wote anao. Je, ni kweli? Na kama ni kweli kwa nini?
Kwani akaposti wangapi?
Naam?
Kwani alianza kuposti wangapi? Mbona na mimi kuposti mtu? Mbona yeye alianza kuposti wengi?
Aha.
Akasema ana picha kali kunizidi na akisema aziposti hapo hapata kukalika.
Unasikia? Oa. Oa.
Naam.
Hiyo kauli mimi nilisema baada ya mimi kuachana naye. Umeona? Lakini tayari wakati huo kabla ya hapo muulize before ilikuwaje. Umeona? Hiyo kauli mimi nimezungumza lakini kabla. Yani I mean baada ya kuachana naye. Asijitetee, yani asijitetee kuhusu hiyo kauli.
Sawa.
Azungumzie before kwamba wakati ana date na mimi, huyo mtu wake alikuwa anampost anasema ni brother yake, afu before alikuwa ananiambia kwamba ni oya. Huyu mwanamke huyu ana siri nzito sana. Wanaenda na postiana TikTok kule, alafu mwisho wa siku namuelekeza anakuja anabadilisha anaweka picha yangu. Si unafiki huo? Wanaekana DP afu namuuliza aseme eti brother yake. End of the day anasema ni mpenzi wake anapost. Hata kama ni wewe utajisikiaje? Kama mtoto wa kiume.
Kwa hiyo mimi na
Yeah, of course, wewe ni mnafiki. Yaani ulikuwa ni mnafiki wa mapenzi. Yeah, kama unaongea uongo useme tu. Kama huyo alikuwa sio mtu wako, useme.
Ibaki hivyo.
Ha?
Ibaki hivyo, mimi si mnafiki, ibaki hivyo kama Zuu ni mnafiki basi.
Yaani tu sio kwamba ni mnafiki, yaani ulikuwa ni mnafiki wazi. Unanificha mimi vitu vyako unafanya Dar es Salaam huko unafanya
Bora kama sasa kaka umepanic, unaenda mbali huko. Hapa tuna lengo letu ni kwamba tuongee tufike mwafaka. Shida nini?
Unajua siku zote, yani mtu ukimpa mtu
Mbona kama kapo yenu ilikuwa nzuri, mlikuwa mnapendeza na nini, alafu sasa mabadilike.
ukimpa respect,
Unajielewa unachokiongea au unaongea tu?
mtu ukimpa respect basi na yeye jiheshimu. Umeona? Yaani mtu akikuheshimu naona jiheshimu, mtu akikuheshimu naona jiheshimu.
Unajielewa.
So kutokana na hasira ya kile ambacho kimetokea, kwa hivyo hatukufanikiwa kupata majibu mazuri kutoka kwa mwanadada Zubeda. Nikukumbushe tu kwamba ili usipitwe na kile ambacho tutakuwa tumefanikisha, ni wewe tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hiyo itakusaidia wewe kuipata video mapema pindi tunapokuwekea. Langu jina wananiita George Faro.